Domingos Pinto ambaye alikuja kufanya maongezi ya awali, kufanya makubaliano ya awali, kuona atakapokaa, ofisi atakayotumia, mshahara atakaolipwa na namna ambavyo hili jambo tunakwenda kulifanya.
Wape salamu ni Nugaz huyo ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans. Hayo ni kuhusiana na mambo ya Pinto Domingos ambaye ni mtaalamu kutokea nchini Ureno ambaye amekuja Jangwani kwa nia moja tu ama kwa lengo moja la kuweza kuhakikisha kwamba anawavusha sehemu ambayo wapo hivi sasa na kuelekea katika sehemu nyingine kwenye mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Na masuala tayari kumbe ameshaanza kujadiliwa kuhusiana na mshahara, lakini pia kuhusiana na wapi ambako ataishi, nyumba nzuri ya kifahari ambayo atapewa na vitu vingine vikubwa ambavyo wamepanga kuweza kumfanyia mtaalamu huyo kutokea nchini Ureno. Kwa urefu na undani zaidi, Nugaz ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo ama kuhusiana na hiki cha mtaalamu huyo kutokea nchini Ureno ambaye wamemleta kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama mambo yanakwenda sawa vile ambavyo wanataka iwe ama vile ambavyo walipanga iwe hivyo. Na siku chache zilizopita mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Fred, namzungumzia Dr. Mshindo Msola ambaye aliweka wazi pia kuhusiana na hili, na wao pia uongozi wamefurahishwa kuhusiana na uwepo ama ujio wa mtaalamu huyo. Wanasema wanataka kufanya vitu kiprofessional, hawataki kufanya kama upande wa pili ambavyo walifanya. Kwa hiyo wao wanaenda kwenye professional ama wanataka kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinaeleweka zaidi, na ndio maana wameweza kumleta mtaalamu huyo kutokea huko nchini Ureno. Nisiwe mzungumzaji sana na kuletea hapa uweze kumsikia sasa kwa uzuri zaidi Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Young Africans akizungumza. Je, sasa ni mshahara kiasi gani ama ni wapi ambako ataishi na namna ambavyo watakuwa wakimtendea wakati wote ambao watakuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtaalamu huyo kutoka nchini Ureno. Nugaz, labda utueleze kwamba mambo yakoje?
Na ndio maana sasa hivi we Young Africans tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji. Kwa hiyo Caressa Antonio Domingos Pinto ambaye alikuja kufanya maongezi ya awali, kufanya makubaliano ya awali, kuona atakapokaa, ofisi atakayotumia, mshahara atakaolipwa na namna ambavyo hili jambo tunakwenda kulifanya. Na jambo hili liko chini ya kamati ya mabadiliko, ila ndani ya kamati ya mabadiliko kuna department ambayo Antonio Caressa Domingos Pinto ndo anaingiamo na atakuwemo humo kuhusiana na hiyo project ya mabadiliko. Kwa hiyo lazima tujue anayekuja kubadilisha ni nani, ana uwezo gani, kafanya kipi. Senior advisor must be pro katika hiyo sehemu anakwenda kui advice. Kwa hiyo tumemchagua yeye na wanayanga, hili mulijue kabisa kwamba utayari wenu, utu wenu, thamani yenu ndio utakayofanya brandi yenu wanayanga. Vimbeni. Tumeanza kufanya mabadiliko madogo kwenye timu, mnaona timu inaachia sasa hivi, timu inacheza. Hata tukifungwa mliweza kupiga makofi, tumpigwa tatu dhidi ya Kagera Sugar, lakini tuka appreciate kwamba football. Lakini sasa watu wameona kabisa timu inacheza kwa ufundi mkubwa na inacheza kwa spidi.
Haya, na taarifa ambazo ninazo hapa zimeweza kunifikia kupitia Voice Kitaa TV ni kwamba tayari uongozi wa klabu ya Yanga ambao wameweza kufikia katika hatua nzuri katika sehemu ya kuweza kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji chini ya nguli wa mfumo ya soka ya kisasa kutoka nchini Ureno, ambaye Nugaz umesikia akielezea ama akimzungumzia kuhusiana na Mreno huyo Antonio Domingos Pinto ambaye amekuja nchini kwa ajili ya kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Klabu hiyo juma lililopita ambalo ilikuwepo kwenye mazungumzo na mtaalamu huyo, na baada ya kuweza kupokelewa Mreno huyo aliyekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza ama kuweza kufikia maafikiano na uongozi mzima wa mabingwa wa kihistoria, anazungumzia klabu ya soka ya Young Africans, na kikubwa ni kuanza mipango ya mabadiliko ya mfumo mpya wa klabu hiyo, hasa katika uendeshaji kutoka katika mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Huu ni mfumo wa kisasa kama ambavyo umekuwa ukitajwa ama kwa namna ambavyo unazungumziwa. Young Africans imepanga kuweza kuongeza hatua nyingine katika klabu hiyo kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo kama ilivyokuwa kwa Simba iliyo chini ya Mohamed Dewji Mo, ambaye kwa sasa wanaonekana kuna sehemu nzuri zaidi ambayo wanaelekea, kama bado hawajafika, lakini bado wanaelekea sehemu ambayo inaweza ikawa nzuri kwa siku za usoni ama kwa siku za baadaye. Hadi hivi sasa imejenga viwanja viwili ambavyo hivi wana Simba sasa hivi ndivyo ambavyo wanajivuna navyo na wanahitaja sana sasa hivi Bunju kwamba sisi tuna viwanja kule Bunju, wenzetu mna nini? Wamekuwa wakiwatania upande wa pili na wazungumzia Young Africans kuhusiana na suala hilo baada ya viwanja hivyo kuweza kukamilika kwa kujengwa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hapa nazungumzia pande za Bunju. Mmoja wa viongozi kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans na ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Bwana Mwakalebela, ambaye ameweka wazi na kuzungumza na kusema kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kati yao pamoja na Mreno huyo na uongozi katika mazungumzo yaliyofanyika hivi karibuni kabla ya yeye kuweza kurejea ama kuondoka hapa nchini na baadhi ya vitu ambavyo pia anatakiwa kwenda kuvimalizia, alafu baada ya hapo sasa arejee tuweze kuanza kazi mara moja. Mwakalebela anasema kwamba wameshafikia mwafaka na wamemaliza kila kitu kuhusiana na mtaalamu huyo, na hilo katika kuelekea mfumo wa mabadiliko yenye tija katika klabu hiyo iliyopanga kuweza kujenga pia ama kuweza kufuata alama ama kufuata nyayo za watani wao wa jadi. Azungumzia Simba Sports Club, ikiwemo kuweza kujenga pia viwanja zaidi ya vile ambavyo wamevijenga Simba Sports Club na kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo basi inapata sehemu yake ya kuweza kufanyia mazoezi ama kuweza kujifua. Anasema hivi, amekuja kwa ajili ya mazungumzo na tulishakwisha kumalizana kwenye mazungumzo ya awali, ikiwemo kuweza kuiona Yanga ambayo inamhitaji na kuweza kufanya naye kazi na sisi kumfahamu pia, na uzuri wa kila kitu ni kwamba kinaenda vizuri ama kipo vizuri. Pinto amerejea tayari na yupo kwao ambako ameenda kwa ajili ya kuweza kuchukua familia pamoja na vitu vyake, na anatarajia kuweza kurudi tena hapa Tanzania siku yoyote kuanzia hivi sasa, na kazi hiyo itaanza rasmi kuelekea kwenye mfumo wa mabadiliko. Akaendelea kuzungumza Mwakalebela na kusema kwamba na mara atakaporejea ataanza kazi haraka, na kikubwa ni kuona klabu yetu inapata mafanikio kwa kupitia Mreno huyo ambaye tumeridhishwa na CV yake na tunataka aendelee pale tulipoishia sisi viongozi. Alisikika akizungumza Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Sisi tumejaribu kuwa kiprofessional zaidi na ya wenzetu waliotangulia katika mfumo wa mabadiliko kwa kumleta mzungu atakayekuwa na timu yake ambayo hiyo itakayoitoa klabu yetu hapa tulipo na kwenda mbele ama kwenda mbali zaidi. Timu ya meneja wa miradi itakuwa ikitupa sisi taarifa za wapi walipofikia katika kuelekea mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu pendwa ya Yanga. Tunaamini kupitia yeye tutafanikiwa. Hivyo wanayanga wanachotakiwa kwa sasa hivi ni kuendelea kuwa watulivu, wa viongozi wakiwa wanamalizia hatua za mwisho kabisa za kuweza kubadili mfumo wa mabadiliko ya klabu yetu. Lengo ni kuweza kuona tunapiga hatua zaidi ya hapa tulipo hivi sasa. Lakini pia jopo la mainjinia liko tayari kabisa na wameshakwisha kumaliza kuweza kupitia baadhi ya michoro ya ramani ya viwanja ambavyo hivyo ndivyo tutakavyoanza navyo, viwili vitakavyojengwa Kigamboni na vitakavyokuwa na nyasi bandia pamoja na nyasi halisia. Uwanja uliopangwa kujengwa Kigamboni ni wa nyasi halisi na bandia, hivyo wajumbe wa kamati ya utendaji watakuwa na mainjinia kwa ajili ya kuweza kuanza kazi. Katika kikao cha awali kilichofanyika juma lililopita, kilishauri kwamba kuweza kuongeza baadhi ya michoro iliyotakiwa kuwepo kwenye ramani ya viwanja hivyo tulivyopanga kuweza kuvijenga. Hizi ni hatua ama haya ni maendeleo ambayo wanayatarajia Young Africans kuweza kuyapata ama kuelekea kwenye mfumo mpya ambao wanaenda kuanza ama wanaenda kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji kutoka katika mfumo wa wanachama na kuweza kuingia katika mfumo wa uwekezaji, mfumo wa kisasa unaitwa hivyo. Na baadhi ya timu hapo nyumbani ikiwemo Simba Sports Club ambao waliamua kuweza kuingia kwenye mfumo huo, na tayari watu wanatazama kwa jicho la tatu kwa namna ambavyo mambo yao yanakwenda hivi sasa. Kuna baadhi ya shida ndogo ndogo zimeanza kuondoka kikosini Simba Sports Club, na sasa hivi wenyewe wanasema ni raha tu pale Msimbazi. Kwa hiyo huenda pia raha hizi zikahamia mitaa ya Twiga na Jangwani pale kwa wana Young Africans kuweza kuhakikisha na wao wakitamba mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuwa wakiwatambia sana na kuambia kwamba wao bado wako kizamani, wanahitaji kuweza kubadilika. Wakati ndio sasa na mambo ndio hivyo yamekwisha kuanza rasmi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na wakati wote atakavyokamilisha ama mambo yatakavyokamilika, basi tutaweza kuona mabadiliko hayo yatakavyokuwa yakifanya kazi ama kwa namna ambavyo kazi itakuwa ikiweza kufanyika, na pengine kutakuwa na utofauti wa sasa hivi na wakati ambako watakuwa wameamua sasa kuweza kuingia kwenye mfumo huo mpya wa uwekezaji. Mimi na wewe tunasubiria kuweza kuona hilo likiweza kutimia, lakini pia Voice Kitaa TV tunawatakia kila lenye heri Young Africans kuelekea kwenye mfumo huo mpya. Yache maoni yako ni yapi kuhusiana na hili, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Labda tujikumbushe kila alichokizungumza Nugaz.
Na ndio maana sasa hivi we Young Africans tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji. Kwa hiyo Caressa Antonio Domingos Pinto ambaye alikuja kufanya maongezi ya awali, kufanya makubaliano ya awali, kuona atakapokaa, ofisi atakayotumia, mshahara atakaolipwa na namna ambavyo hili jambo tunakwenda kulifanya. Na jambo hili liko chini ya kamati ya mabadiliko, ila ndani ya kamati ya mabadiliko kuna department ambayo Antonio Caressa Domingos Pinto ndo anaingiamo na atakuwemo humo kuhusiana na hiyo project ya mabadiliko. Kwa hiyo lazima tujue anayekuja kubadilisha ni nani, ana uwezo gani, kafanya kipi. Senior advisor must be pro katika hiyo sehemu anakwenda kui advice. Kwa hiyo tumemchagua yeye na wanayanga, hili mulijue kabisa kwamba utayari wenu, utu wenu, thamani yenu ndio utakayofanya brandi yenu wanayanga. Vimbeni. Tumeanza kufanya mabadiliko madogo kwenye timu, mnaona timu inaachia sasa hivi, timu inacheza. Hata tukifungwa mliweza kupiga makofi, tumpigwa tatu dhidi ya Kagera Sugar, lakini tuka appreciate kwamba football. Lakini sasa watu wameona kabisa timu inacheza kwa ufundi mkubwa na inacheza kwa spidi.